Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.
Hii ni taarifa ambayo inahusu jeshi la polisi kuingia nyumbani kwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Mheshimiwa Freeman Mbowe na kufanya upekuzi kwa ajili ya kujiridhisha juu ya mambo ambayo wanayataka. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kiliweza kutoa taarifa kupitia ukurasa wao wa Twitter kwa kudai kwamba mwenyekiti wa chama cha taifa Mheshimiwa Freeman Mbowe amesema upekuzi umemalizika nyumbani kwake na polisi waliokuwa wakiongozwa na RPC Kinondoni Kingai wamechukua laptop za watoto, tablets, laptop yake na modem ya internet ya mkewe. Wamempeleka Central Police Dizim na bila shaka atalala hapo. Lakini baadaye pia wakatoa taarifa ambayo inasema baada ya upekuzi wa polisi kukamilika nyumbani kwa mwenyekiti Mbowe, tumepokea taarifa za kushtua na kushangaza kuwa polisi wamemwambia kuwa ataunganishwa kwenye kesi ya ugaidi na watuhumiwa walioko gereza mojawapo Dizim. Lakini kitu cha kushangaza ni kwamba polisi walipoulizwa kwa habari ya search warrant kama wanayo, ilidaiwa kwamba hawakuwa nayo. Sasa ni jambo ambalo limeonekana kuwashangaza sana watu mbalimbali. Unaingiaje nyumbani kwa mtu na kufanya upekuzi pasi na kuwa na warrant rasmi ya kufanya kazi hiyo? Mimi ni Castus Busolo kutoka hapa Big Star TV. Nimeamua nikuletee taarifa hiyo ili uweze kuelewa ni kitu gani kinaendelea kwa habari ya mwenyekiti wa Chadema. Nipe maoni yako hapo chini, lakini kumbuka kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Siku njema.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.